Swali ni nini wasichana warembo wanatafuta kwa wazee? Unakuta mzee ni mzee, hata sura hana. Nakuta msichana mrembo ako pale. Mimi hata sielewi ni nini natafutwa na wasichana.
Halo, Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana siku ya leo ninaposimama mahala hapa kukuletea neno la Bwana. Kila siku kuanzia Monday to Friday tunakuanga na neno saa 7 tu saa 8. So ninakukaribisha mtazamaji wangu, karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya Wednesday huwa nakuanga hapa kanisani kuweza kuomba na wale wote wako na mahitaji. Ikiwa unaweza fika, unaweza kuja. Ikiwa huwezi kuja, unaweza piga simu na ninajua Bwana atakubariki. Kwa hivyo Sunday tunakuanga na mafundisho ya family. Nashukuru Bwana kwa sababu wengi wamekuwa wakifuata. Kama saa ile topic tuko na unforgiveness in our families. Kwa hivyo tufuate vizuri, utaweza kujua ni wapi unafaa kurekebisha, ni wapi unafaa kusamehe mke wako, ni wapi unafaa kusamehe mume wako, na yote italeta utukufu kwa Mungu, kwa sababu lengo la Mungu na furaha ya Mungu ni sisi tuweze kuwa na ndoa za furaha. Kwa hivyo siku ya Sunday kutoka saa 10 tu saa 11 tuko na hayo mafundisho ya family, na Bwana akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Reverend Eunice, niko hapa Mwihoko 46. Hapa ndipo huwa ninahudumu. Kwa hivyo Bwana akubariki sana sana. Siku ya leo nataka kuleta neno tu kwa ufupi, kwa hivyo enda pamoja nami, na ninaongea juu ya you are blessed and favored. You are blessed and favored. Umebarikiwa na umepata kibali. Unapoangalia Luke chapter 1 verse 26, kuna neno pale tunaweza soma pale, soma pamoja nami. Luke chapter 1 verse 26 inasema hivi: mwezi wa sita baada ya Elizabeth kupata mimba, Mungu alimtuma malaika Gabriel aende Galilaya katika mji wa Nazareti kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu mmoja jina lake Yosefu wa nyumba ya Daudi. Jina la huyu mwanamwali bikira ni Maria. Naye malaika akaja kwake akamwambia, salamu, wewe uliyebarikiwa, Bwana yu pamoja nawe. Maria akafadhaishwa sana na maneno haya, akajiuliza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Ndipo malaika akamwambia, usiogope Maria, umepata upendeleo kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba, naye utamzaa mtoto mwanaume, na utamuita jina lake Yesu. Yeye hatakuwa mkuu, naye ataitwa mwana wa aliye juu. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria akamuuliza huyu malaika, madamu, mimi ni bikira, jambo hili litawezekanaje? Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, nazo nguvu zake yeye aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu, naye ataitwa mwana wa Mungu. Tazama, jamaa yako Elizabeth amechukua mimba katika uzee wake, na huu ni mwezi wake wa sita, yeye aliyeitwa tasa, kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Maria akasema, tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akamwacha. Nataka kunena kwa ufupi, mpendwa, kwa sababu ninapoongea you are blessed and favored, nataka tuongee kwa kifupi tu, na ninajua Bwana atakubariki unapofuata hili neno.
Unapoangalia stori ya Yesu pale pako na Mary na pako na Yosef, na maandiko yanasema ya kwamba malaika aliweza kumtokea Mary na kuna yale mambo aliweza kuongea na Mary na akamwambia, hata unaposoma mahali ambapo tumemalizia inasema ya kwamba baada ya muda no, tumemalizia hapa. Maria akasema, tazama mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. No, turudi hapo juu kidogo. Tazama, jamaa yako Elizabeth amechukua mimba katika uzee wake, na huu ni mwezi wake wa sita. Unapoangalia ili neno pale, kuna tunapoenda kumalizia, kuna Elizabeth pale. Elizabeth alikuwa tasa, lakini angalia malaika anasema ya kwamba yule ambao amekuwa tasa, pia Elizabeth hako na miezi 6, mimba ya miezi 6. Na unaangalia Elizabeth ndiye alikuwa mama wa John. Kwa hivyo John aliweza kutangulia Yesu. Unaposoma Biblia vizuri, John ndiye aliweza kutayarisha njia ili Yesu akaweze kuingia. Unapoangalia pale wakati malaika aliweza kuongea na Mary, kuna mambo ya ajabu. Na wakati alisalimiwa, Mary aliweza kushangaa na akauliza swali, ni salamu za aina gani? Na malaika aliweza kumueleza vile kutakuwa, na akamwambia kwamba Roho wa Mungu atakufunika na nguvu zake na utaweza kupata mimba. Na akamwambia ya kwamba yule mtoto utamzaa akamweleza vile atamuita. Na unapoangalia pale kuna maneno iko pale verse 19. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel, nimesimama nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa kwako ili nikuambie habari hizi njema. Basi sasa, kwa kuwa hujaamini maneno haya, maandiko inasema nini? Basi sasa, kwa kuwa hujaamini maneno haya ambaye yatatimizwa kwa wakati ambaye itatimizwa kwa wakati wake, utakuwa bubu hadi siku ile mambo haya yatakapotukia. Huyu ni Gabriel anayesimama mbele za Mungu. Maandiko inasema ya kwamba aliweza kuongea na Zakaria, na Zakaria. Hapa sasa ni before huyu malaika aweze kukuja, aweze kuletea Mary report. Unapoangalia pale pale wakati aliweza kumalizana na Zakaria, aliweza 26 ambao tumesoma, ameweza kukuja kwa Mary na akaeleza Mary hata Elizabeth ako na mimba ya miezi 6. Na wakati alikuja kwa Mary, maandiko inasema ya kwamba aliweza kupatia salamu. Juu maandiko inasema 28 inasema, naye malaika akaja kwake akamwambia, salamu wewe uliyebarikiwa, Bwana yu pamoja naye. Salamu wewe uliyebarikiwa. Nataka nikusaidie mtoto wa Mungu ambao uko pale, umeokoka, unapenda Bwana, unatembea katika njia za Bwana. Hakuna mahali unasema ya kwamba unatenda dhambi, hata ingawa dhambi tunazitenda kwa mambo mengi sana. Uko pale na unaona kabisa kabisa, mimi nimesimama vile inatakikana. Na unapoangalia, ninataka nikwambie kwamba umebarikiwa wewe, na unafaa uelewe ya kwamba umebarikiwa. Kwa nini ninakwambia umebarikiwa? Maandiko inasema ya kwamba Bwana atakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari, na alisema ya kwamba usiogope, niko pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari. Kumaanisha unapokaa katika njia za Bwana, unapozishika amri za Bwana, Bwana atakuwa pamoja na wewe mpaka wakati utatoka hapa duniani, mpaka yani mwisho wa dahari, mpaka mahali utafika mwisho wako sasa ya kutoa pumzi katika dunia hii, Bwana hatakuwa pamoja na wewe. Na ndipo inafika mahali pengine unakuta tunakutana na challenge. Challenge lazima tupatane nazo, sababu utakuwa mshindi wa nini? Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunaimba wimbo kitambo, tulikuwa tunasema kwamba tunapofika mbinguni Tutakuwa tunaambiana, yani tengeneza taji yako vizuri isije ikaanguka ukimsifu Bwana. Hai, hiyo ni wimbo tulikuwa tunaimba. Pendwa, ili uweze kupata taji ya ushindi utaipata kupitia yale mambo utakuwa unakutana nayo katika safari ya mbinguni na uyashinde. Hakuna taji tutapatiwa bure, lazima tuifanyie kazi. Na unapoangalia, ninataka nikwambie rafiki yangu, shetani alitolewa mbinguni wakati alitaka kubadilisha jeshi la mbinguni, wakati alitaka kujiinua kuliko Mungu, aliweza kuteremshwa hapa. Na nataka nikwambie, wakati aliteremshwa, angalia, shetani alikuwa mwimbaji vizuri sana, na hiyo talanta bado ako nayo. Na nataka nikwambie, angalia hata wale watu unakuta wako na talanta, shetani amepakwa, anapaka watu wake, wanaimba nyimbo ni za dunia, yes, no nakuta sina pata, yes, sina hit kwa haraka sana. Kwa sababu gani? Wamepakwa. Shetani ako na anointing yake. Angalia hata watu wengine wanaongea uongo, mtu anaongea uongo, imepakwa mafuta, huwezi amini, huwezi jua kama ni uongo anaongea, anakudanganya, anakupatia story na utajua kama anakudanganya. Kwa sababu gani? Huyu anatumika na ibilisi, amepakwa mafuta. Kwani ibilisi anatuchanganya namna gani? Anachanganya watu namna gani? Anawachanganya. Anapokuja kwako, hata kuja kwako na pembe, ujue huyu ni shetani. Hapana, atakuja kwako, atatumia mtu, atatumia roho, kwa sababu shetani ni roho, na anakuchanganya na kuambia ya kwamba fanya hii, fanya hii. Kwa sababu gani? Yeye ni shetani na ako na upako kivyake. Lakini angalia hapa, wakati malaika alikuja kwa Mary, alimsalamia akamwambia umebarikiwa. Malaika akamwambia ya kwamba salamu wewe uliyebarikiwa, Bwana yu pamoja naye. Na ndipo nataka nikwambie dada yangu, ndugu yangu, umebarikiwa. Unapoangalia wakati ule pale, ninaangalia ninaona ya kwamba kulikuwa na wanawake wengi walikuwa pale, kulikuwa na bikira wengi walikuwa pale, lakini nini kilifanyika? Malaika akaenda kwa Mary. Nini kilifanyika? Hata malaika akatembelea Elizabeth. Lakini angalia Elizabeth, maandiko yanasema ya kwamba yeye alikuwa ameoleka na Zakaria na alikuwa amekaa akiwa tasa hiyo miaka yote. Lakini angalia, maandiko yanasema ya kwamba huyu alikuwa mwanamwali bikira, lakini malaika akaenda kwake na akamsalamia, akamwambia umebarikiwa. Na wakati alimwambia umebarikiwa, Bwana yu pamoja na wewe, maandiko yanasema ya kwamba Mary aliweza kufadhaika sana na maneno haya ambayo aliweza kusalamiwa na malaika. Akauliza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Ndipo malaika akamwambia, usiogope Maria, umepata upendeleo ama umepata kibali kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume na utamuita jina lake Yesu. Angalia hapa, nataka kunena hapa. Unapoangalia hapa, kulikuwa na wanawali wengi, lakini Mary aliweza kupata kibali kwa Bwana. Nataka nikwambie mpendwa, wakati ule Mary alikuwa ameulizwa na Joseph, na wakati Joseph aliweza kuona ni kama kuna dalili tofauti, ni kama kuna mambo tofauti, Joseph aliweza kujua, mimi sitajichanganya, mimi sitajitia unajisi, mimi hii sitashiriki, na akapanga kuacha Mary. Lakini malaika akamtokea na Joseph akaweza kuota ndoto, akanenewa katika ndoto, akaambiwa siogope kuchukua Mary kwa sababu hii mimba ni ya Roho Mtakatifu, na akaambiwa siogope kumchukua. Ni kwa nini ilifika mahali Joseph akaamua kuacha? Kwa sababu ninaangalia naona ya kwamba alikuwa mtu mwadilifu, yani alikuwa mtu njia zake zilikuwa sawa, hakutaka kujitia unajisi kama Daniel. Tunasoma maandiko katika Daniel chapter 1 verse 9 inasema ya kwamba Danieli alikata kauli akasema ya kwamba sitajitia unajisi na chakula cha mfalme. Danieli alisimama na akasema ya kwamba chakula ambaye simetolewa miungu, mimi sita participate, mimi sitakuwa pale. Na Danieli akasimama. Nataka nikwambie dada yangu, ndugu yangu, wewe umebarikiwa, umepata kibali. Nataka kusema nini? Unapoangalia pale, Mary alikuwa pale, kulikuwa na Mary wengi, kulikuwa na wengi walikuwa bikira, lakini huyu Mary aliweza Alipata kibali, akaonekana ya kwamba yeye ndiye anaweza beba mfalme, yeye ndiye anaweza saa mfalme. Siku ya leo, dada yangu, ndugu yangu, wakati umepata kibali kwa Mungu, nataka nikwambie, Mungu hataenda kukaa chini na kamiti hawaulize ya kwamba mnaonaje, mnaona nibariki dada fulani ama mnaona nibariki mzee fulani, mnaona nibariki mzee wa kanisa ama deacon, mnaonaje? Mungu hataenda kukaa chini na komiti, hataenda kuuliza mashauri, mnaona nibariki huyu ndugu ama nisimbariki? Hapana. Unapopata kibali kwa Bwana, dada yangu, ndugu yangu, baraka zinakufuata. Unapopata kibali mbele za Bwana, Mungu anashuka na anafungua milango ya baraka. Wale wote wanasema ya kwamba uliisha, hatutakuona tena. Wale wanasema ya kwamba huyu hata kanisa haitainuka tena. Nataka nikwambie, unapopata kibali mbele za Bwana, milango inafunguka. Bwana anakuletea washirika na unaweza kutimiza kusudi la Bwana lile lilifanya kuite, lile lilifanya kuweka katika mwito, haweke mwito ndani yako, Bwana ataweza kuikamilisha. Kwa sababu gani? Umepata kibali kwa Bwana. Nataka nikwambie, unapopata kibali kwa Bwana, hata kwa wanadamu umepata kibali na utapata kibali na itakufungulia milango. Kibali itakufungulia milango, dada yangu. Kile nataka nikwambie, kaa katika njia za Bwana. Mary aliuliza, hii unaniambia itakuwaje? Hii unaniambia mimi ni bikira, kutakuwa namna gani? Na akamwambia ya kwamba usiogope, Roho wa Bwana atakufunika. Roho wa Bwana ama ile mimba utaweza kuipata itakuwa ya Roho Mtakatifu, si ya mwanadamu yeyote. Mary alishangaa akauliza ya kwamba itakuwa namna gani? Hata wewe kuna mambo Mungu anaenda kutenda, itakushangaza, utauliza imekuwaje. Lakini nataka nikwambie, unapopata kibali mbele za Bwana, watu watasema hakika. Hata wengine watasema huyu hata ni kama aliingia kwa Freemason, ni kama aliingia kwa mapepo. Pendwa, baraka kwa Bwana kuna baraka, kwa Mungu kuna utajiri. Na unapokaa katika njia za Bwana utajiri utaupata. Hautafanya vituko zile watu wanafanya ndio waweze kupata pesa. Hautatumia njia zile Roho Bwana hataki ndio uweze kupata pesa. Hapana, utatumia ile njia Roho Bwana anataka, na Bwana atakufungulia milango. Kwa sababu gani? Umepata kibali mbele za Bwana. Na nataka uangalie neno liko katika Deuteronomy pale. Nataka uangalie pale ndio tuweze kurudi katika neno letu. Kuna neno pale nasikia tu tuweze kuisoma. 10 Deuteronomy 10:12 inasema hivi: sasa hii Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila kumcha Bwana Mungu wako, kwenda katika njia zake, kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuyashika maagizo ya Bwana na amri zake ninazokupa leo kwa mafanikio yako mwenyewe. Unaposhika amri za Bwana, dada yangu, unapotembea katika njia za Bwana, maandiko imesema nini? Siku ya leo ataweza kukupatia ama utaweza kupata mafanikio wewe mwenyewe, utaweza kupata mafanikio. Ni mafanikio ya aina gani? Mafanikio ya maisha. Kama saa hii maisha iko juu, unaangalia hivi watu wanaimba wimbo maisha iko juu, tufanye namna gani? Sikatai, maisha iko juu, lakini wewe mtu wa Mungu, maandiko inasema Israeli, ni nini Mungu anataka kwako? Wewe rafiki yangu, wewe John, wewe Mary, wewe Eunice, wewe nani? Nini Mungu anataka kwako? Wewe ambao unaitwa mtoto wa Mungu, kile Mungu anataka kwako peke, yani kile Mungu anataka kwako ni kumcha Bwana Mungu wako, kumcha Bwana. Namba 2, kwenda katika njia zake. Kwa hivyo unapomcha Mungu, unapoenda katika njia za Bwana, utaweza kumpendeza huyo Bwana, utaweza kupata kibali kwake. Hiyo namba 3 ingine, kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Hiyo ingine ni kuyashika Maagizo ya Bwana. Hiyo ingine na amri zake ninazokupa leo kwa mafanikio yako mwenyewe. Bwana ataweza kukupatia hizi vitu zote wakati utamwabudu, wakati utamtafuta, wakati utamuogopa na unapofuata amri zake, siri ambayo Bwana anakupatia. Maandiko inasema unapozishika zote zitaweza kuwa mafanikio kwako wewe mwenyewe, utaweza kufanikiwa. Kwa hivyo ninataka kusema nini, mtu wa Mungu? Mary wakati alipata kibali, hakuna kitu chochote kiliweza kuzuilia malaika kushuka na kuweza kubariki Mary na kuweza kunena na Mary. Na ninataka nikwambie rafiki yangu, wakati utaweza kupata kibali mbele za Bwana, hakuna pepo itazuilia wakati Bwana anakuja kukubariki. Hakuna mwanadamu yeyote atazuilia Bwana akikuja kukubariki. Hakuna sababu. Mwimbaji amesema ya kwamba, akaimba akasema, anapoamua kukubariki ameamua, na hata nani apinge, hataweza kuyapinga kwa sababu Bwana ameamua. Ataamua namna gani? Bwana akiwa juu mbinguni ataamua wakati utashika amri zake, wakati utatembea katika njia za Bwana, wakati utamwogopa huyu Mungu, wakati utafanya haya mambo yote. Maandiko yanasema ya kwamba ameamua atakubariki, na akiamua hakuna wa kupinga. Mungu akiamua kufungulia milango, dada yangu, hata ya kazi, hakuna wa kupinga. Kwa sababu gani? Umefuata njia zake, usile zote, maagizo yote amepeana katika Deuteronomy ambayo tumesoma 10:12, umeyapata yote, umeyafuata yote, naye unapoyafuata yote, maandiko yanasema ya kwamba malaika atatumwa, dada yangu. Anapotumwa anakuja anakuletea baraka zote. Kumbuka wakati Danieli aliomba for 21 days, maandiko yanasema ya kwamba aliomba na jibu lake liliachiliwa siku ya kwanza, lakini angalia, hata wakati iliachiliwa hii majibu yake iliachiliwa na siku ya kwanza, kulikuwa na delay. Wafalme wa Persia wakazuilia ile jibu kuweza kushuka na Danieli aweze kuipata. Na ndipo malaika alikuja. Mikaeli wakati alikuja akamletea jibu na akasema ya kwamba imebidi Mungu atume malaika mwingine ili waweze kupigana na hizi nguvu. Na wanapopiga, wakati walipigana nazo, ndiye aliweza kupenya akaweza kuletea Daniel majibu. Nataka nikwambie dada yangu, unaweza kuwa umeomba miaka mingi sana kwa sababu ya mabadiliko ya mume wako. Unaweza kuwa umeomba miaka mingi ama miezi mingi kwa sababu ya mabadiliko ya mke wako. Unaweza kuwa umeomba miaka mingi kwa sababu ya mabadiliko ya watoto wako, lakini hauoni jibu yeyote. Nataka nikusaidie, endelea kupersist. Kuna nguvu katika kupersist, kuna nguvu katika persistence, kuna nguvu. Lakini unapokosa kupersist, useme ya kwamba nimechoka, mimi hata sitaomba tena. Pendwa, nataka nikwambie lile jibu lilikuwa likunje wakati unaofaa, halitakunja, litaweza kushikiliwa pale, litachukua muda. Kwa sababu gani? Umechoka. Umesema ya kwamba sitaomba tena, wacha niweze kufika, wacha niachilie, sitaomba sana, nimechoka. Nataka nikwambie kwamba omba bila kukoma, usije ukakata tamaa. Majibu yako itakuja kwa wakati unaofaa. Nataka tuangalie Matthew 19 verse 26, tuangalie pale. Maandiko inasema hivi: lakini Yesu akawatazama akawaambia, kwa mwanadamu jambo hili haliwezekani, lakini kwa Mungu mambo yote yawezekana. Ndipo Petro akajibu, tazama, sisi tumeacha kila kitu na kukufuata, tupate nini basi? Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, wakati wa kufanywa upya vitu vyote, wakati mwana wa Adamu atakapoketi kwenye kiti chake cha utukufu cha enzi, ninyi mliomfuata pia mtaketi katika viti vya enzi 12 mkiyahukumu makabila 12 ya Israeli. Unapoangalia hapa, Yesu aliweza kuletea watoto. Kuna story pale, tunapotoka hapo, kuna story Yesu ameelezea mambo ya kijana mmoja alikuwa tajiri. Tunapotoka hapo, kuna story iko pale, Yesu akaweza kueleza hatari ya utajiri. Na hii story ya Yesu alieleza hatari ya utajiri, hapo ndipo tunaangalia maandiko 26 inasema ya kwamba lakini Yesu akawatazama akawaambia, kwa mwanadamu jambo hili haliwezekani, lakini kwa Mungu mambo yote yawezekana. Kwa nini haya mambo inafanyika? Hebu angalia 23 inasema nini? Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia, itakuwa vigumu kwa mtu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tena nawaambia ni rahisi zaidi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko mtu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake waliposikia haya walishangaa sana na kuuliza, ni nani basi awezaye kuokoka? Waliweza kuuliza hii swali, ikiwa namna hii Yesu, ikiwa ni vigumu tajiri kuingia mbinguni ama kuingia katika ufalme wa mbinguni, ni nani ataweza kuokoka? Ndipo Yesu aliweza kuambia, akawaambia, kwa mwanadamu jambo hili haliwezekani, lakini kwa Mungu mambo yote yawezekana. Kwa nini Yesu aweke wazi namna hii? Kwa nini awaambie kwa mwanadamu hili jambo haliwezi wezekana? Unapoangalia tajiri iko na mambo mengi. Mtu anapobarikiwa anabarikiwa, na anapobarikiwa anafika mahali unakuta anaona wale wengine ni kama si watu. Mtu anapomkunjia kwake anamwambia nisaidie na kitu fulani, ama ninunulie unga, sina chakula. Huyu mtu anafika mahali anamwangalia, anasema ya kwamba huyu ananisumbua. Hata mtu anapobisha kwake anaangalia, anaona ya kwamba huyu ananisumbua. Sababu gani? Amefika mahali anaona ya kwamba amepata, amefika mahali anaona ya kwamba mimi hata yani anajiona ni kama hakuwa na shida wakati wowote. Nataka nikwambie, hata ikiwa umepata mali, ile mali pata, tukuza Bwana. Ile mali pata na ujue ya kwamba ni Mungu amefungua mlango ukaweza kupata ile mali. Saidia watu, saidia wale hawana, saidia wale wanafinyika. Watu wengi wanafinyika, watu wengi hawana chakula. Ikiwa Mungu amekubariki, dada yangu, ndugu yangu, wanunulie chakula. Jana mtu akakuja akaniambia, mama, sina kitu ya kukula, na nikiangalia sikuwa na chochote, lakini nikaenda kwa duka, nikaambia mwenye duka, mpatie unga, mpatie majani, mpatie sukari. Kwa sababu gani? Ninajua huyu mtu akikuja kwangu hana ukora, unaona kabisa hana chochote. Nataka nikusaidie ndugu yangu na dada yangu, ikiwa Mungu amekubariki, amekubariki, saidia wale hawana. Na ndipo maandiko inasema ya kwamba Yesu aliwaambia hili jambo ameweza kueleza, ni ngumu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Waliuliza, Peter akauliza, ni nani ataweza kuokoka? Ikiwa kuna mali huwezi ingia katika ufalme wa mbinguni, ni nani ataweza kuokoka? Na ndipo Yesu aliwaambia kwamba kwa mwanadamu hili jambo haliwezekani, lakini kwa Mungu mambo yote yawezekana. Kwa Mungu, napojiachilia kwa Mungu, mambo yote itawezekana, kwa sababu ni Mungu ataweza kuondoa kiburi kwako wewe. Wakati Mungu amekubariki, umezipata hizo pesa, unaona ni wewe umenunua magari. Unapokuwa tajiri na umeokoka, ambia Bwana akusaidie, haondoe kiburi katika maisha yako, ama kiburi, pride, haondoe pride ndani ya maisha yako, kwa sababu pride inapoingia, dada yangu, ndugu yangu, umeweza kuisha. Hata pride inapoingia mchungaji wowote, hiyo huduma inaisha, mchungaji unaisha, kwa sababu maandiko inasema kiburi utangulia mwanguko. Kile nataka nikusaidie. Mary alikuwa pale na Mary akashangaa, hii salamu malaika amenisalamia ni salamu za aina gani? Na unapoangalia kuna neno Mary aliweza kuongea pale, akasema mimi ni mtumishi wa Mungu, vile unataka wacha iwe hivyo, kwa sababu alijua ya kwamba sina jambo lolote ninaweza pinga. Kile Nikwambie, kibali naweza inapopatikana hakuna wa kupinga. Dada yangu, uko mahali pale umepitia mambo mengi, kile kinahitajika kwako wewe usije ukajichanganya, kwa sababu hapo ndipo shida iko. Wengi Bwana anawafungulia milango na unaenda pale, unapoenda unapata kazi, kwa sababu ndiyo imekusumbua muda mrefu. Na unapoenda pale, bosi anasema hapa wale wote wanakaanga hapa ndio waweze kukubalika kukaa hapa, ufanye kazi hapa bila mtu kukusumbua. Lazima ukubaliane na tajama na bosi vile anataka. Na nimeomba na watu wengi hapa kanisani, wengi watu wameweza kuenda kutafuta kazi na kazi iko, makaratasi yako nazo ziko sawa, lakini anaambiwa kazi tutakupatia, lakini ndio tukupatie kazi lazima ukubaliane na bosi. Anauliza hao, nitakubaliana naye namna gani? Akaambiwa lazima ukubali ulale na bosi ndio ufanye kazi hapa bila shida yoyote. Sasa huyu mtu anakuja kwa pasta, ananiuliza, pasta, itakuwaje? Ninahitaji kazi, ni unaona haje? Mimi shauri langu ama advice yangu, mmoja nilimwambia, dada yangu, si umeokoka eh? Si unatengenezanga kanisa eh? Si unasafishanga hata ikiwa ni viti za wachungaji, hiyo kazi yote unafanyanga eh? Kwako wewe, kwa maisha ya wokovu, Mungu ni nani kwako? Sababu ikiwa unadhamini huyu Mungu, kuna mambo hautaifanya. Hata bosi akwambie lazima ulale na mimi, dada yangu utasimama na useme heri kazi kae na mimi nisimamishe utakatifu, na mimi nisimamishe wokovu. Utaachana nayo. Na wacha nikwambie, nimeomba na wadada kadhaa na walikataa, na vile walikataa, juzi mwingine ndio ameniambia nilipata kazi mahali pengine na ile niliachana nayo. Nikamuuliza, ulishukuru Mungu? Akaniambia kile ninataka nikwambie dada yangu, mwanadamu atajaribu kuzuilia baraka ambayo Bwana ameagiza. Mwanadamu atajaribu alete vikwazo zote ili uweze kutoka katika njia za Bwana. Na unapoangalia maandiko imesema, Mary akasema, tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akamwacha. Na unapoangalia pale juu, Maria akauliza huyu malaika, madamu mimi ni bikira, jambo hili litawezekanaje? Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, nazo nguvu zake yeye aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu, naye ataitwa mwana wa Mungu. Tazama jamaa yako, akamweleza. Lakini hapa mwisho ndio nataka niseme, Mary alisema mimi ni mtumishi wa Bwana. Kile kinahitajika kwako dada yangu ni uinue imani yako mbele za Bwana. Na unapoinua imani yako, unaambia Bwana, mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtoto wako, na kwa sababu nimesimama kwa neno lako Bwana, na neno lako ni wewe mwenyewe Mungu, mapenzi yako ifanyike. Na hapo ndipo wengi wanaangukia. Angalia hawa, kazi imepatikana ya pesa mzuri sana, lakini wamerudi kwa pasta, wanasema tumeomba, kazi imepatikana, lakini siri ama yale masharti iko pale, lazima nikubaliane na bosi ili niweze kulala na yeye, lakini mimi nimekataa. Nataka nikwambie dada yangu, ukitaka Mungu akutetee, ukitaka kupata kibali kwa Bwana, tembea katika njia za haki, achana na kazi ya uchafu. Na nataka kuongea na wale wakubwa, wale boss, mumeshikilia makampuni, mumeshikilia sijui kazi za aina gani. Ikiwa hiyo ndiyo kazi unafanya ndio uweze kuandika watu, nataka nikuambie, tunavutanga watu hapa. Ukiona tukihubiri namna hiyo, tunawavuta kwa sababu umewekwa pale ili uweze kuwa baraka kwa wengi, ili uweze kuingiza watu wengi kwa kazi, kwa sababu watu wamesoma huku nje, watu wanazunguka na makaratasi huku nje, unakuta mtu ako na degree, ako na diploma, makaratasi anazunguka nayo, hawezi pata kazi. Unakuta mtu ako pale hata anapiga anachoma mahindi na degree ako nayo. Kwa sababu gani? Hakuna mtu anajuana na yeye katika ofisi fulani, hajuani na mtu yeyote.
Nataka nikwambie wewe ambao umejua, umeokoka, nataka nikusaidie unaposimama katika njia za Mungu, utajuana na Mungu na unajuana na Mungu. Wachana mwanadamu. Unapoingia kwa ofisi, unaingia kwa ofisi kwa ujasiri, haujuani na mtu pale, makaratasi yako unapeleka ukijua ya kwamba ninajuana na Mungu aliye juu mbinguni. Tosha. Mambo imeharibika katika nchi, hata katika dunia. Ndio uweze kuingia katika mahali unaulizwa uko na chai ya pesa ngapi? Hiyo chai, maandiko inasema ya kwamba Mungu chukia hongo. Na wacha nikwambie ya kwamba wale wote wanachukua rushwa, wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. Hilo ni neno la Bwana. Wale wote wanachukua rushwa, kwa sababu Mungu chukia rushwa, hapendi. Lakini ile lugha iko katika nchi yetu, hata katika dunia mzima, ni uko na chai ya pesa ngapi? Sasa hii rushwa inaitwa chai, uko na chai ya pesa ngapi? Nataka nikwambie, Bwana akikuweka mahali, tumia hiyo na nafasi kusaidia wengine. Tumia hiyo na nafasi ili uweze kusaidia hata watoto wetu wanachoma mahindi nje, wale wanazungusha njugu, wanazungusha. Wengi wamesoma, si ati hawajasoma, lakini kwa sababu hawajuani na mtu yeyote katika nchi hii ama katika ofisi fulani, wanachoma hiyo mahindi, wanazungusha njugu, wanazungusha nguo za mitumba. Kwa sababu gani? Hakuna mtu anajuana na wao. Yule ananisikiza siku ya leo, nataka nikwambie, juana na Mungu. Unapojuana na Mungu, hiyo ingine yote achia Bwana. Na ninataka nikusaidie, nikwambie, unapojuana na Bwana na unapoenenda katika njia zake, kibali unapata. Unapopata kibali, anaagiza baraka, na anapoagiza baraka hakuna wa kupinga. Dada yangu, nataka tuangalie katika Romans, karibu kumaliza Romans chapter 4 verse 20, 21 pale, ili tuweze kuona neno la Bwana linasema nini. Romans 4:21 linasema hivi, tuanzie 20. Lakini Abraham hakusitasita kwa kutokuamini ahadi ya Mungu, bali alitiwa nguvu katika imani yake na kumpa Mungu utukufu. 21. Akiwa na hakika kabisa kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kutimiza lile aliyoahidi. Hili ndilo sababu ilihesabiwa kwake kuwa haki. Maneno haya ilihesabiwa kwake kuwa haki hayakuandikwa kwa ajili yake peke yake, bali kwa ajili yetu sisi pia, ambao Mungu atatupa haki kwa ajili yetu tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu kutoka kwa wafu. Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu, naye alifufuka kwa ajili yetu ili tuhesabiwe haki. Unapoangalia verse 21 inasema akiwa na hakika kabisa kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kutimiza lile aliyoahidi. Unapoangalia hili neno, tumetajiwa Abraham. Na unapoangalia Abraham, Abraham ni baba wa imani. Na yale mambo yote ilifanyika kwa Abraham tunayajua, nyingi tumeyasoma. Unaangalia wakati aliweza kuambiwa aweze kutoa mtoto wake, Mungu nini alikuwa anataka kwa Abraham? Nini alitaka kuona kwa moyo wa Abraham? Alitaka kuona, kwa sababu Sara alikaa tasa miaka mingi sana. Na angalia walirudi kubarikiwa wakati gani? Wakiwa wazee. Na ikafika mahali Sara akaona ya kwamba ile tuliahidiwa, ile niliahidiwa, ile Abraham aliahidiwa, hata uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni. Akaambiwa, akaangalia, akaona hapana, hii baraka hata ingawa tuliahidiwa imeenda sana na imekaa sana na imechelewa. Vile wengi wetu wanaonanga, vile wengi wetu wameomba, wameona Mungu amechelewa, sitangoja tena. Hata hii kazi nimeitafuta miaka mingi, nimejaribu kwenda nje, hata Qatar, hata wapi, imeshindikana.
Akachukua Hagai akamleta kwa Abraham, lala na yeye angalau tupate uzao, kwa sababu Mungu amechelewa. Nataka nikwambie kile Mungu ameahidi, ameahidi na hatachelewa, itafika kwa wakati wake. Ndipo maandiko yanasema ya kwamba 21, akiwa na hakika kabisa kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kutimiza ile aliyoahidi. Unapoangalia haya mambo yote, unafika mahali unakuta marafiki ambao uko na wao wanaangaliwa, naona wewe huwezi songa, wewe hata huwezi hubiri, wewe huwezi hata nini. Wewe, marafiki watakosa kukubaliana na hali. Na ninataka nikwambie hata marafiki wanapokosa kukubaliana na hali, nataka nikwambie umebarikiwa, umebarikiwa, umepata kibali mbele za Bwana. Hakuna wa kupinga na hakuna atapinga. Nataka nikusaidie rafiki yangu, unapoangalia haya mambo yote, unapojipima, mara nyingi unaweza kuta mwili wako unasikia pana, ni mimi ama nitaweza hii ama sitaweza. Unapoangalia hata wale wa karibu na wewe watasimama waseme hapana, haitawezekana, hata waamue namna gani. Mimi huwa ninatoa ushuhuda, ninasema ya kwamba kuna watu walisema hatutaki mwanamke kwa madhabahu, na wakasimama na wakapitisha. Kile kilisaidia moyo wangu ni kukaa na kungojea Bwana, nikijua ya kwamba yale yote alinena. Mara nyingi huwa ninawaambia kuna mambo alinena 87 huko, kuna mambo alinena 92 huko. Hayo mambo yote nilingojea Bwana mpaka wakati wake, mpaka wakati ndio huu ameweza kukamilisha, ameweza kuiweka wazi na akaweka tiki, akasema huyu nimemuita. Kuna ushuhuda nimewahi toa wakati nilihubiri mara ya kwanza katika hii kanisa. Mama mmoja ambaye alikuwa cheleni alisimama akasema, kuanzia leo hautahubiri tena, huyu ni mwanadamu. Na nikasimama nikajua ya kwamba huyu sio yeye aliniita, sikupigana na yeye. Nataka nikusaidie mtu wa Mungu, hata mwanadamu asimame aseme ya kwamba hatukutaki na hakuna siku utasimama kupeana injili, hakuna haja ya kupigana na yeye. Huyu mama nilimwangalia na nikaona ya kwamba kule tulitoana na Mungu hakukuwa. Mimi ndio nilisikia sauti, na kwa sababu Mungu amepeana njia ya mimi niweze kuhubiri, alisimama akasema kuanzia leo kwa hii kanisa. Na angalia ni charity. Angalia huyu ni mama amekuja nikiwa nimeanza kanisa, na anasimama anaweka mipaka yake. Nataka nikwambie rafiki yangu, wewe ambao unanitazama siku ya leo, asimame na masharti, asimame aseme hii kanisa hutasimama tena. Wacha Bwana ajitukuze. Siku ya leo huyo mama alisema sitahubiri tena. Siku ya leo ninahubiri. Siku ya leo ninahubiri. Yale Bwana alithibitisha na akaweka muhuri, hakuna mwanadamu atayapinga. Hata hawe ni nani, hawe ni rafiki yako, hawe ni mume wako, hawe ni mke wako, hatasimama, itakubidi usubmit. Lakini Bwana anapoweka tiki, hatapeana njia ili atapeana, na hakuna yule hatapinga. Nataka nikwambie, inua imani yako. Unapoinua imani yako, Bwana atakamilisha kile alikuahidi, alikuahidi na anatenda na hatatenda. Kile nataka nikusaidie nikimaliza ni huwa ninatoanga ushuhuda yangu sehemu nyingi sana, kwa sababu nimeona yale Bwana amenitendea. Watu walifika mahali wakasema huyu, hata watu wanaweza angalia waone background ambayo ametoka ni background haiwezi toka. Unaona, wanaangalia class, wewe unaweza fikia class gani wewe? Wanakutoa makosa, wewe hata hujui kuvaa, wewe hata huwezi jua kuongea Kisungu, wewe hata Kiswahili na kushindaga. Unajua kuna watu wengine hata wamesoma, unakuta mtu amesoma vizuri sana, lakini akienda kuongea Kisungu anaongea tu ni kama lugha yake ya mama tu, anaiongea. Wacha nikwambie dada yangu, Mungu hata angalia status zako, angalia ulifika wapi, angalia hata ulisoma mpaka high school ulimaliza, angalia university ulienda ama hukuenda. Hiyo yote Mungu haangalii. Kile Mungu anataka kwako dada yangu ni moyo safi, ni moyo uko tayari kutumika, ni moyo uko tayari kusikia kutoka kwa Bwana. Hiyo ndio Mungu anataka kwako. Na anapoipata.
Anamimina baraka zake kwako, anakufungulia milango. Ninataka nikwambie siku ya leo, dada yangu, hata ingawa watu wanaweza kukuweka kiwango ama klasi fulani, watafute watakufiksi wapi, wakosekane. Bwana hiyo yote haangalii. Kile Bwana anaangalia, ataangalia usawa wa moyo, usafi wa moyo, na anarudi anaweka tiki. Kwa sababu gani? Umebarikiwa, umepata kibali mbele zake, na hivyo ndivyo Bwana hufanya. Na Bwana akifanya haya yote, dada yangu, ndugu yangu, utasimama, utamtukuza huyu Mungu, utahubiri hili neno. Kwa sababu gani? Bwana ni mwaminifu. Nataka niombe na wewe dada yangu, na ninapoomba na wewe, ninataka nikwambie, tembea katika njia za Bwana. Na unapotembea katika njia za Bwana, huyu Mungu hakuna siku atakuachilia. Huyu Mungu hakuna siku atakuaibisha. Atamimina baraka, atafungua milango mahali ambapo kunaonekana hakuna njia. Hapo ndipo Mungu atafungua milango. Unajua kwa nini nakwambia hivi? Wakati mama alisimama akasema sitahubiri tena, na mambo ikakaa ni kama hakuna njia. Dada yangu, hata usipigane na mwanadamu, hata usisimame useme tutaona ni nani mkubwa ama tutaona ni nani ameitwa. Hapana. Na hapo ndipo wengi wanakosea, hapo ndipo wachungaji wengi unakuta wanalaani watu. Mtu akiwa pelekani na wewe unamlaani, my friend, wachana na yeye, kwa sababu Mungu ndiye alimuita, wewe haukukuwa mahali walitoana na Mungu, haukukuwa. Na ikiwa wewe ni mchungaji wa kulaani watu, my friend, Roho wa Bwana kusaidie na ujue ya kwamba unapomlaani siku itafika tusimame katika mbele ya kiti cha enzi, tuulizwe maswali yale yote tulitenda katika huu mwili. Hata mtu anapotoka kwa kanisa yako, wacha atoke, usiwe na ulimi ya kulaani. Bwana ndiye anajua ile kazi atafanya na yeye. Bwana ndiye anajua. Bwana akitaka kumkosoa atamkosoa. Wewe mwenyewe mubariki, nena baraka. Watu wametufanya mambo katika huduma, lakini hauvai na hatuvai hata sisi kuwa na ulimi ya kulaani. Achilia Bwana aweze kufanya kazi kwake, na ninajua Bwana ataweza kukubariki na Bwana ataweza kukufungulia milango, ataweza kukuletea wengi wanapotoka. Usiwe na ile mbona wametoka unaanza kuwalaani. Bwana toa hiyo katika midomo yetu sisi ambao ni wachungaji. Wacha Bwana afungue milango. Sasa ninahubiri, Mungu alifungua njia. Kile kilisaidia moyo wangu ni kunyamaza na kuambia Bwana, mahali tulitoana na wewe, wewe ndio najua. Bwana fungua njia, tengeneza njia. Saa hii hana ya kupinga. Hata wakati alisema hutahubiri tena, saa hii anaongea nini? Ananionaga kwa TV. Hawe anasikia aje, anasikia aje, hiyo ni yake na Mungu. Kile nilifanya, niliambia Bwana, hii vita nipiganie, sitapigana mimi, nipiganie. Na Bwana akapigana, na ndiyo siku ya leo naniona haya yote tumepitia. Kile nataka nikwambie, huo umejulikana kwa kanisa, huo julikani, enda kwa Bwana, ambia Bwana, wewe ndio uliniita, tengeneza njia. Bwana atatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama na huyu dada, huyu ndugu hako mahali hapa, anasema ya kwamba amemuita lakini hawezi pata na nafasi mahali ambapo alipo. Naomba Bwana ukafungue njia mahali ambapo hakuna njia, anasema ya kwamba unatengeneza njia. Naomba ukatengeneze njia kwa huyu dada, naomba ukatengeneze njia kwa huyu ndugu. Naomba Bwana ukanene mchungaji ambao wako chini yake Bwana, ili wakaweze kutumika kuleta nafsi katika ufalme, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Bwana kubariki na kutenda mema. Napoenda RTV, niko pale katika YouTube, kuna namba pale katika runinga. Unapochukua hiyo namba, unapopiga, tutaweza kusaidiana. Maybe unataka kujua tuko located wapi, nataka kujua kuna swali ama moja ama mbili, utaweza kunipata pale. Kile nataka nikwambie, simama katika utakatifu. Mungu ni mtakatifu na anapenda utakatifu, na utaweza kuona njia zako zikifunguka na utaweza kupata kibali na baraka. Bwana kubariki, amani ya Bwana iwe pamoja na wewe. Amen. Bwana kutende mema. Bye bye.
Swali ni nini wasichana warembo wanatafuta kwa wazee? Unakuta mzee ni mzee, hata sura hana. Nakuta msichana mrembo Ako pale. Mimi hata sielewi ni nini natafutwa na wasichana.